Sasa wewe kurupuka
Realm, they are good. So make yourself and go into politics while you are not okay in spiritual realm.
uingie kwenye siasa wakati hauko vizuri katika ulimwengu wa roho, utapigwa, hautaamini.
You will be fighted and you will never believe.
Hivi mnanielewa jamani?
Do you understand me?
Sasa wewe toka uingie kwenye siasa
Go into politics
au uingie kwenye huduma
or go into ministry
ukaanza kupiga mapepo, alafu katika ulimwengu wa roho hauko vizuri,
and try to fight, and you are not good in spiritual realm.
wanakuzika sio muda mrefu.
You will be buried in few days.
Au ukaingia kwenye huduma alafu hauna macho katika ulimwengu wa roho, maana yake huduma itaenda katika ugumu sana.
Or you go into the ministry and you don't have spiritual eyes, which means you will run your you understand?
Jamani, mnanielewa? Kwa hiyo maisha yetu yanaanza katika ulimwengu wa roho.
So our life will start in spiritual realm.
Kwa nini unatakiwa ufungue macho yako ya roho?
Why are you supposed to open your spiritual eyes?
Kwa sababu maelekezo yote tunapata katika ulimwengu wa roho.
Because we get everything from spiritual realm.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Mwambie, Bwana Yesu, ninakuomba fungua macho yangu ya roho. Fungua macho yangu ya roho. Macho yako ya rohoni yakifunguka,
When your spiritual eyes are opened,
na maisha yako yanakuwa na nuru.
your life will have light.
Ngoja nikwambie kitu kimoja.
Let me tell you something.
Kuna watu wanatoka asubuhi wanaenda kwenye kazi zao,
There are people who work in the morning and go to their works,
lakini wanaenda bila maelekezo katika ulimwengu wa roho.
but they go without any instruction from spiritual realm.
Ndio maana mara nyingi unakuta unakwama.
That's why you find yourself don't go, you are not going anywhere.
Kiukweli mimi siwezi, nikiambiwa Roho Mtakatifu akaniambia usiende mahala fulani,
Because if the Holy Spirit tell you not to go somewhere,
siwezi nikaenda.
don't go.
Na ndio maana sio kila mahala mimi nitaenda kuwekeza.
That's why I don't invest anywhere.
Hata kama nina pesa, nikisikia tu sioni mwelekeo mzuri naacha.
Even if I have money, I cannot invest anywhere.
Mwanzo ambapo nilikuwa mimi simtegemei, yani sisikilizi Roho Mtakatifu,
While in the beginning, I could not hear the voice of Holy Spirit.
nilikuwa nakula mieleka sana,
I used it to fall
kwa sababu nilikuwa simsikizi Roho Mtakatifu kile anachosema.
because I used not to listen from the Holy Spirit.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Nataka unielewe ndugu Mkristo uliokoka.
I want you to understand me, my fellow Christian.
Najua unatumia sana akili zako,
I know you use your mind a lot.
najua unatumia sana nguvu zako,
I know you use your energy a lot.
lakini kama jicho lako la rohoni limefungwa,
But if your spiritual eyes are closed,
kama ukiwa kipofu katika ulimwengu wa roho,
if your spiritual eyes are closed,
utakuwa unatembea na utaanguka sana.
you will work and you will fall down.
Ndio maana mieleka inakuwa mingi sana,
That's why a lot of fall,
kwa sababu macho yako ya rohoni yamefungwa.
because your spiritual